Karibu tena mpenzi mtazamaji. Zaidi ya watu milioni 4.5 katika kaunti 23 wanakumbwa na baa la njaa. Katika kaunti ya Mandera hali inazidi kuzorota huku mifugo na watu wakidhoofika kutokana na baa la njaa. Na kama mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza ni kwamba serikali ya kaunti imeanza mikakati ya kuziokoa familia zilizoathirika sana.
Kulingana na tathmini iliyofanywa na kikundi cha uendeshaji cha usalama wa chakula cha Kenya, watu 500,000 wanahitaji chakula cha dharura katika kaunti ya Mandera. Kwa wafugaji wengi, mifugo ndio tegemeo lao kubwa la kiuchumi, na hivyo kutokana na ukame mkubwa unaoshuhudiwa maeneo haya, gavana wa Mandera Mohamed Khalifa anasema mifugo wengi wameaga dunia na kusababisha hasara ya mabilioni ya pesa.
Our region has been affected the most since majority of our community are primarily pastoralists. The long drought has affected the economy at large. We have lost over 365,000 cattle, 30,000 donkeys, 500,000 sheep, and 160,000 camels. And the monetary value of livestock lost is over Kenyan shillings 11 billion, equivalent to our national allocation from the national government.
Kwa sasa serikali ya kaunti imesema inaweka mipango ya kuhakikisha chakula kinawafikia wengi walioathirika, huku ikiitaka serikali kuu kuwasaidia kuhakikisha hali inaboreshwa.
We have been mitigating and responding by ensuring the continuous water tracking in areas, water tracking in water stressed areas, continuous repairs of broken down boreholes, drilling strategic drought mitigation boreholes, provision of livestock feeds, among the other interventions.
Kutokana na ukame mkali, watoto wengi wamewacha masomo kwa kukosa mahitaji muhimu kama maji na chakula. Kulingana na idara ya utabiri hali ya anga, mvua inatarajiwa kunyesha katika kaunti zote za kaskazini mashariki, swala ambalo wakazi wamesema wanasubiria sana. Yusuf Mahat Abdi, NTV.
Naam, na tukisalia kwenye suala la ukame huku